Adhabu ya kunyongwa hadi kufa. Hii ni adhabu ambayo inaaminika ni adhabu ya kikatili na ni adhabu ambayo inaogopwa na watu wengi zaidi duniani. Na ili upewe adhabu ya kunyongwa hadi kufa, huo ni uthibitisho na amri kutoka kwa mahakama kwamba mtu huyu ni lazima anyongwe hadi kufa. Lakini kuna baadhi ya taratibu ambazo huwa zinafuatwa ili mtu aweze kutekeleza adhabu yake ya kunyongwa hadi kufa, na ni utaratibu ambao ni mgumu na ni utaratibu unaotisha kweli kweli. Lakini nitajaribu kukueleza nini huwa kinatokea mtu akipewa adhabu ya kunyongwa hadi kufa. Kwanza ni lazima ufahamu, miaka ya nyuma adhabu ya kunyongwa ilikuwepo, lakini ilikuwa adhabu ya kunyongwa na si kunyongwa hadi kufa. Endapo umepewa adhabu ya kunyongwa na wakati unanyongwa kamba ikakatika ama kitanzi kikakatika, basi utaachiwa huru na utaendelea na maisha yako. Lakini miaka ya baadaye sheria hii ilikuja kubadilishwa, hivyo ikawekwa kwamba mtu akapewa adhabu ya kunyongwa ni lazima anyongwe hadi kufa, na haijalishi atapitia mazingira gani, lakini ni lazima anyongwe hadi kufa. Sasa ungana nami ili nikupe utaratibu mzima ambao unatokea kwa mtu aliyepewa adhabu ya kunyongwa hadi kufa. Unapopewa hukumu ya kunyongwa hadi kufa, hilo ni jambo la kwanza, lakini kuitimiza adhabu ya kunyongwa hadi kufa, hilo ni jambo la pili, na ni jambo ambalo linatekelezwa mpaka mkuu wa nchi atie sahihi kwenye hati yako ya kifo, ndipo utakapoweza kunyongwa. Mtu aliyehukumiwa kunyongwa hadi kufa, ile wiki ya mwisho kwa ajili ya kutekeleza adhabu yake, hasa yale masaa 72 ya mwisho yaliyobaki ili aweze kutekeleza adhabu yake, kuna mambo mengi ambayo huwa yanafanywa juu yake. Kwanza, kuna maandalizi ya viongozi wa dini huandaliwa na kuja kuongea na wewe unaposubiri adhabu ya kitanzi. Na chumba kile cha kunyongea kinafanyiwa ukarabati. Mnyongaji pia huandaliwa pamoja na askari wasaidizi, nao huwa wanaandaliwa, japo huwa hawaambiwi kazi wanayokwenda kufanya, ila wanaambiwa kuna kazi maalumu ya kwenda kufanya. Na siku ya mwisho kuamkia kunyongwa, ataanza kiongozi wako wa dini kuongea na wewe kwa mara ya mwisho, na kuna wakati mwingine anaweza kuitwa hata rafiki yako yule wa karibu akaja gerezani, ukapewa nafasi ya kupiga naye stori, mazungumzo ya mwisho kabisa. Na jambo lingine, utapewa chochote unachokitaka, hasa chakula, vinywaji, haijalishi ni cha gharama kiasi gani, ila chochote utachokihitaji siku hiyo ni lazima upewe bila ubishi wowote. Na ule usiku wa kuamkia kunyongwa, yule aliyeandaliwa kwa ajili ya kunyongwa huwa anawekwa kwenye chumba cha peke yake, na kiongozi wa chumba hutoa amri kwa mnyongaji aletwe kwenye chumba cha kunyongea. Hiyo ni kazi ambayo inafanywa na wale askari walioandaliwa kwa ajili ya kazi maalum. Na chumba cha kunyongea ni chumba cha tofauti. Mlango wa chumba hicho una alama ya X nyekundu na fuvu kubwa la kichwa. Mnyongwaji akiwa tayari na anapewa taarifa kwamba huo ndo mwisho wake, na anaingizwa kwenye chumba hicho na anafungwa kitambaa cheupe usoni. Kama alifungwa pingu mikononi upande wa mbele, basi pingu ile inabadilishwa, anafungwa kwa nyuma, na baada ya hapo huingizwa mlango wa pili, kisha mlango wa tatu na mlango wa mwisho ndiko kitanzi kilipo. Na baada ya kufika chumba cha kunyongea huvishwa kitanzi, na mnyongaji hubonyeza kitufe ambacho kitafungua mlango ulioko chini ya sakafu, na mnyongwaji moja kwa moja huanguka na kuanza kuning'inia akiwa na kitanzi shingoni kitakachoanza kumkaba hadi atakapopoteza maisha. Baada ya hapo, mnyongaji anakuwa ameshamaliza kazi yake. Kazi inayofuata, anashuka chini na kufungua pingu na kushusha mwili wako na kuweka chini. Hapo wanakuja wale askari walioandaliwa kwa ajili ya kazi maalumu, wanaofunga mwili wako na kamba na kuuvuta pembeni. Kiukweli kazi ya kunyonga ni kazi ngumu na ya kutisha kweli kweli, kwa sababu kuna wakati mwili unaweza ukawa unatoa damu nyingi kweli kweli pale utapokuwa tayari umeshanyongwa. Na baada ya kusogeza mwili wako pembeni, huvuliwa nguo kwa haraka sana na kisha huvishwa shuka jeupe, hata kama mwili wako ukiwa bado wa moto. Na kuna baadhi ya wafungwa ambao wao wameandaliwa kwa ajili ya kufanya maziko, wanaitwa na wanaochukua mwili wako wanaukimbiza haraka kwenye yale makaburi ambayo yameandaliwa kwa ajili ya kuzikwa mtu aliyehukumiwa adhabu ya kunyongwa.
Na usifikiri mtu aliyehukumiwa adhabu ya kunyongwa hadi kufa atazikwa kiheshima kama ambavyo tunazika huku mtaani ndugu zetu, bali ukifika pale mwili wako unatupiwa tu na unafukiwa fukiwa, hapo biashara yako inakuwa imekwisha. Yule mnyongaji aliyepewa kazi ya kukatisha maisha yako baada ya kunyonga kwa kumaliza kazi yake hukamatwa na kupelekwa kizimbani na kusomewa mashtaka ya mauaji, na yeye atakiri kosa la mauaji kutokana na vifungu kadhaa vya jamhuri ya nchi na hatimaye ataachiwa huru. Hivyo lazima ufahamu, mtu aliyepewa kazi ya kunyonga ni lazima naye ashtakiwe kwa kosa la mauaji, lakini akikiri kosa lake huwa anaachiwa huru na kuendelea na maisha yake. Hakika huu ndio utaratibu mzima ambao unafatwa mtu aliyepewa adhabu ya kunyongwa hadi kufa, na siku ya kunyongwa ikifika, haya ndo yote huwa yanafanyika mpaka anapopoteza maisha. Asante.